Na ndipo sasa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akawaona wanachato, akasema pamoja na kwamba tumetekeleza miradi mingi ya maji safi na salama, lakini tunatekeleza mradi mwingine mkubwa. Matokeo yake ni kwamba tujiandae na mazingira ya kuhakikisha kwamba tunaondosha haya maji taka. Na ndio maana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akatoa kiasi cha bilioni 1.59 kwa ajili ya kujenga mradi wa kuondosha maji taka kwa wananchi wa Chato. Sasa leo tumefika kwenye mradi ule. Mradi ule nimeukagua. Kwanza kabisa mradi ule uko chini ya kiwango. Mradi ule haujaridhisha na haujaniridhisha. Ule mradi ulitakiwa uwe umeshakamilika zamani kabisa, lakini tunaona mpaka leo hii mkandarasi site hayupo, mradi haujakamilika, mradi uko chini ya kiwango. Sasa huyu mkandarasi na wakandarasi wa aina hii, kwanza kabisa, la kwanza ni kumtandika liquidation damage. Maana yake ni kwamba tunampiga, analipa fidia ya kuchelewesha mradi, na huwa ni siku 100 kisheria. Na tukishamaliza hizo siku 100 kisheria, tuna terminate nini mkataba. Na ninazo taarifa mkandarasi huyu huyu amekuwa kinara wa kutuchezea sekta ya maji. Anao mradi huko Tabora, amefanya mchezo kama huu. Anao mradi huko Igunga, amefanya mchezo kama huu. Sasa mimi hatuishii kwenye kuterminate mikataba yake kufanya kazi na sisi. Tunachofanya, ninamwagiza Katibu Mkuu Wizara ya Maji Injinia Mwajuma ahakikishe anafanya tathmini ya miradi yote ambayo huyu mkandarasi anaifanya ndani ya Wizara ya Maji, na tujiridhishe kwamba hatua alizofikia kama zinaridhisha au haziridhishi. Na baada ya hapo huyu tunaenda kumpiga, kumuondoa kabisa kwenye kufanya miradi ya maji. Hatutoruhusu kuwa na mkandarasi ambaye anacheza na pesa za Watanzania. Mheshimiwa Rais tayari kwenye mradi huu wa Chato tayari kashalipwa milioni 800, sio 570 peke yake. Milioni 800 ni zaidi ya nusu ya mradi. Lakini pia Tabora kashalipwa pesa, kaingia mitini. Lakini Igunga kasha. Hapa huu mradi ulikuwa unahitaji magari mawili. Mradi wa Tabora hivyo hivyo. Lakini magari haya ya kuondosha maji taka ambapo ni lita elfu ngapi? 15,000. Matokeo yake wananchi wetu wanaweza kupata changamoto ya kupata magonjwa kwa sababu maji taka hayajaondoshwa. Lakini kuna Mtanzania mmoja ambaye tumemwamini tukampatia hii kazi, sasa yeye anachukua pesa anaondoka. Sasa huyu kiama kimefika, ni kwamba tunaenda kumpiga stop kufanya miradi yoyote ile ya maji ndani ya Tanzania yetu. Hatuwezi tukavumilia wakandarasi wa namna hiyo. Tunafahamu tunao uwezo wa kuwasaidia wakandarasi wetu wa ndani ili wajijenge kiuwezo na kiufundi, ili siku za usoni wafanye miradi mikubwa mikubwa. Lakini wakandarasi huyu tunaenda kumuonyesha njia yake, kwa sababu pesa hizi ni za walipa kodi, pesa hizi ni za Watanzania. Lazima tuone thamani ya pesa katika miradi, lakini pia mradi ukamilike kwa ubora unaotakiwa na mradi ukamilike kwa wakati, kwa sababu ukiuchelewesha kuna ile faida ambazo tungezipata kutokana na kuwaisha kuukamilisha mradi, sasa huwa tunapata hasara, na ndio maana tutahitaji alipe fidia. Jambo jingine, wasimamizi wa mradi, namna ambavyo nimeona ule mradi ulivyokuwa unaendelea, ilikuwa inawezekana kabisa kumsimamisha pale mwanzoni tu, kwa sababu ule mradi umeonekana chini ya kiwango kutoka early stages. Yaani pale mwanzoni tu tayari mimi nilivyoangalia nikaona kabisa kwamba crack kila eneo. Sasa mradi hujaanza kufanya kazi, lakini kila sehemu kuna crack. Tutegemee nini? Mipasuko ya kila sehemu, manake kiwango chake ama kafanya kwa makusudi, kama sio kwa makusudi, manake kwamba timu yake haina uwezo wa kutekeleza miradi kama hiyo. Na kama hana uwezo wa kutekeleza miradi kama hiyo, sisi tutamsaidia, tutampiga stop, Wizara ya Maji atakaa nayo pembeni.
Mimi ninachotaka kuzungumzia ni mradi wa maji taka ambao umejengwa katika kata ya Katende. Mradi huo una bilioni 1.5.
Lakini mpaka sasa hivi ule mradi ulijengwa toka mwaka 2022 ndio ulianza kufanyiwa bajeti ya kujengwa na ukaanza kujengwa, mpaka dakika hii mradi ule haujakamilika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ule mradi mpaka sasa hivi mkandarasi ni kama yuko site, mradi umesimama na ameshalipwa zaidi ya milioni 570. Lakini kwenye mradi ule tulikuwa na magari mawili kwa ajili ya kuchukua maji taka na pesa hiyo advance alishalipwa huyo mkandarasi. Mpaka dakika hii hizo gari hatujawahi kuzipata. Kwa hiyo ni kuombe Mheshimiwa Waziri uweze kutusaidia ule mradi, kwa sababu Chato tunateseka sasa, na Chato yote imejaa maji. Mvua ikinyesha maji taka yanasambaa katika mji ule wa Chato. Kwa hiyo tunahitaji at least tuwe tunatoa uchafu na kwenda kumwaga kwenye maji, kwenye eneo la maji taka. Kwa hiyo tuombe utusaidie tuweze kuweza kukamilisha ule mradi. Nakushukuru sana.